Ya Mungu kuliko siku zote. Kuna mtu mmoja anahitaji aisikie sauti ya Mungu kuliko siku zote. Kuna hitaji usikie sauti ya Mungu kuliko siku zote. Na wako malaika mahali hapa. Kazi ya wale malaika ni kukufungua masikio ya ndani. Oh, Ramasaya. Riko masika ramayanda. Baba, angalia kusanyiko hili lote. Wamekaa wanakusubiri wewe. Wanahitaji unene uongee. Wanahitaji waoneshe. Wanahitaji wavuke. Wanahitaji wapenye. Wanahitaji ustawi. Malaika yuko mahali hapa. Yuko kwa yule ambaye masikio yake tayari kwenye ufalme wa Mungu yana mahusiano makubwa na yeye. Mungu akisema anamsikia. Karabasaya. Tembea Baba. Tembea Baba. Watoto wako wako mahali hapa. Kumbuka upako wa asubuhi sio upako wa jioni. Karamasaya na mashete. Usikae kawaida mahali ambako sio kawaida. Iko neema inapita Ramasaya. Hata yule kiwete alikuwa kwenye mlango wa uzuri, wakapita mitume wanaenda hekaluni, wakamkuta yule kiwete amekaa. Oh, kazi yake ilikuwa ni moja, alikuwa anaomba sadaka, lakini walisema sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho simama uondoke. Yule mtu ghafla akasikia miguu, vifundo vyake vikatiwa nguvu, akasikia nguvu inapita, akasikia Bwana anaweza kusimama, akasikia Bwana anaweza kuongea, akaweza akasema kupiga hatua, akaona anaanza kupiga hatua, akaanza kupiga hatua, akaanza kupiga hatua. Wakoma walisema tukikaa hapa tutakufa. Ghafla wakaanza kupiga hatua. Walipoanza kupiga hatua wakaponywa wote. Inaona mtu mmoja yuko mahali hapa alisubiri kwa hamu ibada, lakini Mungu aseme na wewe tena. Usikie sauti ya Mungu tena, usisikie kwa kawaida, usikie kwa viwango vingine. Karabasata, malaika tembea na watu wako, malaika tembea na watu wako.
Nimekuona umekuwa kawaida sana. Si Mungu wa huruma. Kuna mwingine amesubiri kuwekewa mikono. Kumbuka ndio ukombozi huo. Haleluya. Haleluya. Ndio Bwana. Haleluya. Imba haleluya. Nyanyua mikono yako mwabudu Bwana kama mtu mwenye ufahamu. Haleluya. In the name of Jesus. Ndio Baba, haleluya. Imba haleluya. Imba haleluya. In the name of Jesus. Imba nakupenda. Ndiyo Yesu wangu. Imba nakupenda. Imba nakupenda. Yeketerebosika. Imba niko hapa. Baba yetu na Mungu wetu, tunakupenda. Tumerudi mara ya pili, tumekuja kunena na wewe. Roho Mtakatifu, tufundishe. Tunakupenda, tuko tayari kile ulichokikusudia ndani ya wiki hii, tuko tayari Baba kukipokea. Umeandaa chakula kizuri na ukasema waiteni watu wote kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Ukasema ya kwamba Mathayo 11:28, njooni wote wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Huu ni mwaliko wa Arusha nzima. Huu ni mwaliko ambao Baba umetukusanya, unahitaji tule na kunywa mezani pako. Roho Mtakatifu, kila aliyoko mahali hapa ninaomba usimpungukie. Kila aliyoko mahali hapa naomba Baba ukaseme naye, ukamuinue kwa viwango, ukambariki kwa viwango, fungua ufahamu wake wa rohoni ili anapofundishwa aweze kuelewa. Kila ile roho inayoondoa usikivu na utulivu, kila zile kelele za nje, roho za njaa, maneno mabaya kwenye vinywa vya watu na mawazo mabaya, na kemea ule mlango wa kuzimu, hauna mamlaka. Nyamaza kimya kuzimu. Hakuna mtu yoyote utakayemletea roho ya usingizi. Angalia wana wanawake watano walipolala usingizi.
Soto, roho ya usingizi ninaitupa nje, roho ya uharibifu katika jina la Yesu. Nyamaza kimya, kelele za kuzimu, kelele za mazingira, kelele za sauti, sauti za kuzimu zinazovuta nafsi za watu, kelele za tumbo, roho ya njaa, toa katika karabasoto rikamasa. Tunatiisha kila falme za kuzimu zote zinyamaze kimya. Ufalme wa Mungu kainuliwe, neema ya Mungu ikainuliwe, sauti ya Mungu ndio ikasikike katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Sijakwambia ukae, nasema wote tuseme amen. Naomba ukae. Akaondoa ile pazia nyeusi, akamwambia ngoja nikuoneshe washirika walioko kanisani kwako. Akamuonesha bibi mmoja alikuwa amekaa kule mwisho, akamuonesha na mbabu fulani yuko kule, akamuonesha na mdada mdogo mdogo kidogo amekaa pale, akamuonesha watu kama 10, akasema hawa ndio washirika walionao. Watu kutoka milioni ngapi? Milioni ngapi? Watu 10 ndio atakaoenda nao. Kwa aina za watu. La sivyo, kama mchungaji usipotambua, unaweza ukafa na presha. Ukasema na fulani alileta amebebwa, nikamwombea akapona, ndio angenitenda hivi, ndiye angeniacha, ndiye angenisema vibaya. Tambua aina za Wakristo ulio nao kanisani. Uamsho ukija, umekuja kuamsha kilicho hai. Asubuhi nimekwambia uamsho ni kuondolewa nini? Uchovu wa kiroho. Kuna watu wamechoka ulimwengu wa roho. Kuna watu wamechoka na mambo ya Mungu. Kuna watu hawataki hata kwenda kanisani. Kuna watu hawawezi hata kunyanyua kinywa kuomba. Na walikuwa ni waombaji wa kimataifa. Walikuwa wa maombi. Walikuwa wanasikia sauti ya Mungu. Walikuwa wanafanya kazi kwa bidii. Yaani akimisi mambo ya Mungu anasikia kama anachanganyikiwa. Lakini sasa hivi ni wabaridi. Nimekwambia dalili za kwamba kuna uamsho mahali ni watu kwenda kwenye majukumu. Sema amina. Pastor, dalili ya kwamba kanisani kuna uamsho ni pale utakapotangaza jambo, wale watu wanaingia kwenye majukumu. Majukumu ni kutekeleza. Hiyo ndio dalili ya kwanza kwamba watu wanakuwa na majukumu, sio tegemezi. Watu wanakuwa na majukumu na wanajitoa bila kusukumwa. Hiyo ni dalili ya kwamba ili kanisa linaanza kuwa na uamsho. Dalili ya pili nikakwambia ya kwamba uamsho upo. Dalili ya pili, watu wataanza kuwa na kiu ya hata maombi. Ukiona watu waombi, walichoondolewa ni ule moto, uamsho wa ndani. Mungu anaongea kitu kikubwa sana. Usiache moto ukazimika kwenye madhabahu. Ukiona moto umezimika, maana yake Mungu ameacha kuongea. Ndio maana anasema niite nami nitakuitikia. Kuna wakati unahitaji umuite Mungu kwenye lile jambo lako. Nikasema dalili nyingine ya tatu ya kwamba kuna uamsho umekuja kwako ni dalili ya watu wanafunga. Ukiitisha mfungo, kuna watu ukiitisha mfungo wengine hawafungaji. Naomba usiwe mmoja wapo. Halo, watu hawafungi. Atakwambia anakula kama malaika. Kama malaika anakula tu, anakula chakula, lakini anahitaji upako, anahitaji Mungu afanye vitu vikubwa. Dalili ya kwamba kuna uamsho ndani ya kanisa, watu wataanza kufunga, watafunga. Mchungaji, kuna jambo gani? Wanalifungia hili jambo, wanaliombea kwa mzigo. Huwezi kufunga bila maombi. Ukiona mtu anakuambia nimefunga, maana yake yuko kwenye maombi. Kwa hiyo Wanakuwa na wivu, wanakata miti, wanaenda wananunua bati, wanapanua hema. Hey, sema kuwa na wivu. Hivi ukiona kanisa la wengine hivi, ngoja niwaambie, kuna watoto huwa wanatamani, natamani nizaliwe na baba yule. Kwa sababu gani? Ana gari, ana nyumba, wanaishi maisha mazuri. Yaani mtu anatamani akazaliwe lile bongo, wakati sio kweli. Uko hapo unatamani, jamani lile kanisa, jamani, jamani lile kanisa zuri, jamani hili limepanda juu, mimi nitakuwa naabudu kule. Hiyo tamaa ambayo unatamani kule, ndio sasa unakuwa na wivu na kazi ya Mungu. Hagai anasema hawa watu wanaishi kwenye manyumba ya marumaru, manyumba ya samani, manyumba mazuri, lakini nyumba yangu iko kwenye hali ya nini? Ya uchafu, iko kwenye hali ya kutoboka toboka, yaani haina chochote. Nyumba ya Mungu, ukiambiwa huyu mtu ndo anaabudu pale, anasema wewe kwake alivyo, lakini yeye haoni, hana wivu. Yeye anaingia na kutoka, anaona turubai ni muhimu tulikae hapa, bati litaendelea hivyo hivyo. Yaani yeye haoni, wakati watu wanaona kule nje, lakini wewe wa ndani huoni. Kwa hiyo dalili ya kwamba hili kanisa limepata uamsho ni kuwa na wivu na kazi ya Mungu, ni kuwa na wivu na kanisa. Unapoabudu unakuwa na wivu, unatamani ufanye jambo, lakini ukiona yote sawa, imeenda imerudi, ujue hakuna uamsho. Ya mwisho nikakwambiaje? Unakuwa na mapenzi ya kumtumikia Mungu. Sema unakuwa na mapenzi ya kumtumikia Mungu. Kwa nini unamtumikia mwanaume kwa gharama yoyote? Kwa nini unaenda kupiga mpaka vibarua? Kwa nini unaenda kubeba zege na mboga na nini unauza ili mtunze huyo mwanaume, ili mtunze huyo mwanamke? Ni kwa sababu unampenda, si ndio? Sasa unatakiwa uwe na mapenzi. Sema mapenzi. Kumtumikia Mungu ni mapenzi yaliyoko ndani yako. Kuna msukumo gani unaosikia? Hata ninapohubiri unasikia nini ndani yako? Kuna kitu kinataka kilete mabadiliko, kwamba Mungu nipe kazi na mimi niweke alama. Lazima uwe na mapenzi ya kumtumikia Mungu. Alo? Sasa leo nataka tuende zaidi. Hiyo uamsho itaendelea nayo, ndio hiyo semina tunayotembea nayo ambayo nilikwambia Timotheo ngapi? Nilikwambia Timotheo ngapi? Unajua watoto walioamka wako sharp. Nimesema Timotheo ngapi? Timotheo ngapi? 1 mstari wa anasemaje? Anasema chochea, ninakukumbusha. Mungu anatukumbusha. Ukiona Mungu ameleta semina ya uamsho, maana yake kulikuwa kuna roho ya usingizi. Mungu amekuja kuamsha vitu vilivyokufa, vitu vilivyonyamaza, vitu vilivyofichwa. Uamsho. Uamsho ni mabadiliko. Nilikwambia Mungu anataka umzalie matunda. Siku gani mna siku ya kwenda kufanya uinjilisti nyumba hadi nyumba? Ni siku gani mnasema hata tukashuhudie? Ni siku gani mnaenda hospitalini kuwaombea wagonjwa? Ni siku gani tumemzalia Mungu matunda? Uamsho ni kuleta mabadiliko. Kama hakuna mabadiliko, hamna haja ya uamsho. Unataka taifa liwe taifa bora, natakiwa uamsho wa maombi. Acha malalamiko. Asubuhi nimekwambia hawa wanalia hali mbaya na wanasema mbaya. Ni nini umeomba? Ambacho mtu ndicho atakachofanya nini? Atakachokula. Leo hata tusogee uamsho na kujua aina za watu. Sema uamsho na kujua aina za watu.
Uamsho na kujua.
Sasa kuna watu wako kanisani na watu wako majumbani, tunataka tujue aina zao. Leo nasogea mbele kidogo, nasogea mbele kidogo, nasogea mbele kidogo.
Uamsho ndani ya kanisa. Kanisa sio jengo, kanisa ni watu. Sasa aina tatu za Wakristo ndani ya kanisa. Kuna aina tatu za Wakristo kanisani. Mungu akinipa neema nikasema zote, lakini sidhani kama nitamaliza zote. Nitaongea chache, alafu tutaingia kwenye maombi ya kuleta uamsho na kuondoa kila majoka na mapepo na vinyamkela vyote vinavyokusumbua. Lakini siwezi nikaanza kukufungua kabla sijakufundisha. Ndio maana Mungu akatupa hii semina, tutaendelea nayo. Tunadili na vitu vitatu: uamsho kiuchumi, uamsho kupeleka habari njema kama tulivyopewa agizo, kawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Tunatakiwa tuende kwenye uinjilisti, uamsho ndani ya mioyo ya watu, watu waokoke, ufalme wa Mungu upate faida. Lakini tutagundua aina za watu wanaokutesa. Wengine ni ndugu zako wako karibu na wewe kabisa, wengine ni ndugu zako wanatumia nyota yako na kibali chako. Mungu akupe tu macho na utulivu. Ndio maana nikwambia usiwe na haraka. Wiki hii ni wiki yako ya kukaa kula na kunywa mezani pa Mungu. Kwa hiyo aina tatu za Wakristo ambao wako kanisani na tabia zao. Hebu tuanzie katika Yohana 6 mstari wa 26. Yohana 6 mstari wa 26, naomba unisomee.
Yohana 6:26, neno la Bwana linasema, Yesu akawajibu akasema,
Ndio. Yesu akawajibu akasema,
amin amin nawaambieni,
amini amini nawaambia.
ninyi mnanitafuta,
Anasema kitu cha kwanza kwa Mkristo lazima uamini.
ninyi mnanitafuta.
Kuna cha ajabu kinachonishangaza, unakuta mtu yuko kanisani lakini haamini, hamwamini hata mchungaji. Kama muamini mchungaji, umekuja kufanya nini? Alo, ukisoma Mambo ya Nyakati pale 20:20 anasema waamini nini? Waamini nini? Manabii, ndipo utakapofanya nini?
Utapofanikiwa.
Utakapofanikiwa. Na shetani anachofanya ndani ya mioyo ya watu siku hizi ni kuwaondolea imani, aidha kwa wachungaji wao, kwa watumishi wao, anawaondolea imani. Lakini amesema hapa, amini. Ndani yako unaamini nini? Kile unachokiamini ndicho umekigeuza kama Mungu wako. Kile unachokiamini ndicho kitakachokusaidia. Endelea kusoma.
Amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Anasema hata wenyewe wajibu. Amesemaje? Mbona mmechoka au tufunge ibada? Najua ibada ya kuunganisha ni mbaya. Watu wana kibosa, wanahitaji wakalale. Na mwingine akimaliza kula analala. Amesemaje? Natafuta mkate mikate au ni ile mikate mliyokula?
Si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Halo, Wakristo wengi sio wewe, lakini wako kanisani kwa sababu ya nini? Na akishapata mikate inaitwa tiketi.
Umempa ndege. Yupo kwa sababu ya mikate, yupo kwa sababu anaumwa kichwani, yupo kwa sababu hana kazi, yupo kwa sababu anafukuzwa kodi ya nyumba. Akishapata kama ilimshangaza Yesu, akasema jamani, juzi nimetenda muujiza, mikate mitano na samaki wawili, watu wamekula wamesaza, mwingine akamwambia kusanya kusanya, watu wakaona ule muujiza. Walipotoka hapo wakasema njoo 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 mkaone. Walikuwa nadhani kama milioni, wakawa milioni ngapi? 3. Yesu akawaangalia mioyoni mwao, akapiga picha, piga picha, piga picha. Yaani wote alikuwa anaenda anawachungulia kwenye mioyo yao. Unajua akasema, ninajua kilichowaleta. Ninajua kilicho mlivyokusanyika hivi, sio kwa sababu mnanipenda mimi. Mlisikia ile mikate ya jana na nyie ndio imewaleta. Sema Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu nisamehe.
Kama ni mimi, naomba unisamehe.
Kama ni mimi, naomba
Kwa hiyo aina ya Wakristo walioko makanisani, aina ya Wakristo wanaenda kwenye mikutano ya Injili, aina ya Wakristo wanaoenda kutafuta muujiza, namba moja ni kwa sababu wanatafuta mikate. Sema namba moja, wanaitwa wasakatonge. Andika hivyo hivyo, hawa ni watu wasaka nini? Andika hivyo hivyo, itakupa neema zaidi. Hawa ni Wakristo wanaitwa wasakatonge. Kinachowasukuma kuja kanisani ni tonge waliloliona jana, ni muujiza waliouona jana. Hawa ni watu ambao wako kanisani, yeye hana mpango wa kwenda mbinguni, yeye hana mpango wa kukaa hapo kanisani, sijui unamwambia sijui hebu safisha maua, sijui deki viti, sijui angalia, sijui hapo. Wasakatonge, wasaka miujiza, wasaka mikate. Na imani sasa hivi za mikate ni nyingi. Pokea. Naona gari, naona nyumba nyingine inakuja inapaa. Huo ni uongo mtakatifu. Mtu anayetaka kuwa mtu mkuu anataka mafundisho. Kile unachokifahamu ndicho kitakupa gari, kile unachokifahamu kitakupa nyumba, kile unachokifahamu kitakupa kuwa mtumishi mkubwa wa kimataifa. Sasa Wakristo wengi tunaangalia aina ya Wakristo walio kanisani. Wengi tumeambiwa ni wa nini? Injili ngumu hii. Injili ngumu, lakini utanielewa. Tunapoendelea kule, au utanielewa. Hapo ngoja nikwambie, naweza nikakufundisha na nisipige milango yoyote. Kwa sababu Mungu akija kuja na unabii, anaangalia huyu ni kama leo ndio tiketi ya mwisho. Kesho hutamuona. Hebu mgeukie jirani yako, mwangalie mara mbili mbili. Mpige picha. Mwangalie. Inawezekana Jumapili simuone kabisa. Halo? Yaani leo ndio tiketi. Sasa na Mungu alivyo master, anaweza akakuacha na hilo tatizo mpaka akamaliza semina yake. Ndio hilo tatizo utaona. Sema amina kama unanielewa. Anasema hao ni wasakatonge. Wao wamekuja kwa sababu wamesikia mikate. Hao wamekuja kwa sababu wamesikia ishara. Hao wamesikia kwa sababu wameona pale wakiombewa magari yanaonekana. Ndio hiyo yote vipo, lakini cha kwanza lazima upende Mungu. Hawa washirika ni hatari sana. Hawa ni hatari sana. Yaani wamefanya nyumba ya Mungu kama kliniki. Na wamefanya nyumba ya Mungu kama kliniki. Hawa ni Fundisha aina za watu kupitia uamsho, wajua aina za watu ambao wako makanisani. Wenye kazi yao ni tonge, ni miujiza, ni miracle, hana shida nyingine. Namba mbili, hawajishughulishi na kitu chochote kwenye kanisa au kwenye huduma. Halo, nimesemaje? Mtumishi, nimesemaje? Hawajishughulishi na chochote chochote. Hata ukimwambia weka maji chooni, anakwambia mimi nani kakwambia mimi nimekuja kufanya kazi hapa? Hawa ni washirika ambao wako ndani ya kanisa, aina za watu ambao wako ndani ya kanisa. Unapofundisha uamsho, lazima ujue na aina za watu. Unapokuwa mchungaji, unapokuwa mzee wa kanisa, lazima ujue aina za watu. Hawa ni watu wa namna gani? Hawa ni wasakatonge, hawa ni wanataka miujiza, hawana habari na chochote, hawajishughulishi na chochote. Utalia na umeme hapo na 20,000, hawezi kutoa 5,000 kuweka umeme. Alafu sema ni kweli, lakini sio nyie, msinipige mawe. Wasakatonge, saka miujiza. Anasema hawajishughulishi na kitu chochote ndani ya kanisa, hawajishughulishi na chochote. Hawa watu usije ukawasumbua. Hawa ni watu wako makanisani, yaani ataingia na kutoka. Ukitangaza jamani, kesho ni siku ya maombi, anakwambia wala mimi hainihusu. Sema mlango wa hoteli. Anakula bure. Nakumbuka habari za wakoma, habari za wakoma, habari za wakoma. Wakoma walikuwa na changamoto. Unajua wakati unajua wakoma walishawaona wakoma. Wale wakoma, una mikono inakatika, vidole inakatika, mikono unabakiza kibutu. Wakakutana na muujiza wa uponyaji. Angalia kilichoendelea. Wale wakoma, alo, wale wakoma, cha ajabu kilichomshangaza Yesu. Si unaona hapa ameshangaa watu kilichowaleta, lakini akashangaa moyoni mwao, akakuta wale wakoma, aliyerudi alikuwa ni huyu. Alafu akastaajabu, akasema walikuwa 10, kenda wako wapi? Hawa ni washirika wa Sakatonge, hawa ni washirika wajishughulishi na kitu chochote kanisani, yaani chochote. Hata ukimwambia jamani, hebu tupange viti, tuna ibada ya pili, akwambia mimi hainihusu. Anakaa pembeni na wewe tena, anakuwa mkali kweli kweli. Aina za watu kanisa.
Amina.
Tunachopasa kumrudishia ni sifa na utukufu.
Amen.
Cha ajabu, unaponywa bure baada ya kukaa kwa tamia muujiza wa uponyaji, unakimbia, unakimbia, na sio kukimbia tu, na kutukana juu, lakini sio nyie. Halo, naongea na mtu mmoja, tanielewa tu aina za watu kanisani. Kwa hiyo nataka upate kuelewa ninapofundisha uamsho, kuna aina za watu watainuka kama hawa. Kwa hiyo kama ni mchungaji, kama ni mtumishi, kama ni mfano, isikupe shida. Hii ni aina ya watu, lazima wajue, na wako ndani ya kanisa. Na huwezi kuambia wewe mnatonge, unamwacha tu. Na wewe utamwombea, na unakuta ana shida kibao, na unakuta ana mateso kibao, na mchungaji unachukua gharama unamwombea kweli kweli, lakini angalia, oh, ni hatari sana. Wasio na shukrani.
Halo, nimekwambia muujiza ambao una shukrani utapotea. Ngoja nikuambie, mimi nilikuwa mgonjwa, Mungu akaniponya, akaniambia mwanangu, utanitumikia. Maana yake nilikuwa narudisha sifa kwa Mungu, shukrani kwa Mungu. Muujiza ukiupata usipokuwa na shukrani, ule muujiza hautakusaidia, utauacha hapo kwenye kiti. Ukiponywa usipokuwa na shukrani, tunafundisha ukombozi. Ukiponywa usipokuwa na shukrani, ule muujiza utapotea. Biblia inasema ya kwamba pepo akimtoka mtu aendi mbali, anaenda kubana sehemu. Nyumba yake ikifagiliwa ikawa nzuri, anasema anaenda kuleta saba wenye nini? Wenye nguvu. Alafu hii hali ya mtu inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Alafu Mungu akikuponya anahitaji uonyeshe shukrani. Shukrani ya kwanza ni kukaa ili kuwasaidia wengine. Kuna wakati unafunguliwa kwa shida, angalia watu wanakushika mpaka unawachania na shati, wengine kabisa unararua mpaka na suruali, wengine unawatemea mpaka mate inapiga ngumi, mapepo yanawapiga ngumi, alafu ukishapona unapiga kikumbo. Hiyo ni hatari. Ndio maana Yesu alikuwa ni mwenye huruma sana. Kama angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama mbele yake? Kuna wakati unafanyiwa kitu kikubwa, Mungu anakutoa hatua, Mungu anakupeleka hatua nyingine, unaona kama ni nguvu zako. Kuna wakati Mungu anakutoa kwenye dhiki, unaanza kupata kaneema fulani, unaanza kutamba na kutukana madhabahu, unaanza kutukana watumishi. Wengi wana laana za watumishi. Watu wengi, wakati Mungu ananifundisha hili somo, akaniambia omba toba na rehema kwa ajili ya watu wengi wana laana za utumishi wao, wamelipa gharama, wameenda milimani, wamefunga, wamejinyima chakula. Wewe unakula kila siku, hata siku moja hujawahi kufunga. Lakini mtumishi wa Mungu anajitoa gharama, anafunga kwa ajili ya matatizo yako, anafunga kwa ajili ya ndoa yako, anafunga kwa ajili ya uchumi ili upate kazi. Leo ukipata kazi, ghafla mchungaji anakupigia simu anasema, wachungaji wa njaa hawa nao wameanza. Mungu aturehemu. Mchungaji aliyesugua goti mpaka ukapata kazi, leo unawaita wachungaji wa njaa, leo unawaziaki, leo unawatukania kila neno baya. Aina za watu. Nafundisha uamsho na aina za watu wanaokuwa kanisani. Tena mwingine hataki kuangalia hata kanisa. Kuna wengine hapa tuliombea sio mikono ilikuwa imeoza. Wangapi waliona hiyo kitu? Wangapi walimuona huyo mtu? Mungu atusaidie. Mungu aturehemu. Hizi ni aina za watu. Hawapendi kurudisha shukrani. Hawapendi kurudisha shukrani. Hawapendi kutamka kitu asante. Hawapendi kusema Mungu asante, hakika umemtumia hata mtumishi wako amenitoa hatua akanivusha. Matokeo yake ni matusi. Matokeo yake ni ziaka. Matokeo yake ni kumsema vibaya. Tena unaweza ukatunga ila. Aina za watu tulionao makanisani. Huu ujumbe utawasaidia sana wachungaji. Hautahangaika na watu, ukishawajua hao watu hawatakusumbua. Wewe utafanya cha Mungu. Amina. Amina. Nilishangaza Yesu sana. Ni watu wa namna gani? Nafundisha aina ya watu. Namba 4, hawajipandi kwenye madhabahu, hawajipandi kwenye mwili wa Yesu Kristo. Maana yake hawana baba wa kiroho. Na hiyo ndio hatari. Mzee wa kanisa, una daftari pale. Mungu aliniambia andika Washirika ulio nao. Andika na namba zao na wanakotoka na maisha yao. Andika uwajue. Hawajipandi kwenye mwili wa Yesu Kristo hawa watu. Hawana baba wa kiroho. Hawana baba special. Kumbuka baba wa kiroho atatoa hesabu yako. Mchungaji atatoa hesabu yako. Mchungaji amebeba maisha yako. Anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Angalia huyo mchungaji anatoa mpaka uhai. Hizi ni aina za watu naowafundisha. Naomba unisikilize vizuri na ufungue sikio lako la ndani. Lile sikio la ndani ndilo linalokupa kuvuka. Hello? Hawajipandi kwenye mwili wa Yesu Kristo. Hawajipandi. Hawana baba wa kiroho, maanake hawana kanisa linalojulikana. Jesus. Mungu akaniambia, Alex, mwanangu nakupenda sana, nimekutoa mbali ndio nitumikie. Hakikisha ujue huku kuna Wakristo wangapi. Acha wale wa kuingia na kutoka. Kuna wale ambao walitembea na Yesu hata katikati ya mazito, wakatembea naye mpaka mwisho. Hata Petro alifika hatua akamkana Yesu, baadaye akakumbuka, nimekosea, nimekosea, akarudi akatubu. Lakini angalia kilichomtokea Yuda, alinyongwa akafa. Hakuwa na nafasi ya pili. Usikae kanisani hivi, lazima ujulikane. Kama Mungu amekupanda, tujue kwamba amekupanda kwenye madhabahu ya Nayoth Uponyaji. Kama ni mpita njia, ijulikane wewe ni mpita njia, unakuja kusaidiwa. Lakini kama unahitaji kutembea na hii madhabahu, hakikisha ya kwamba una baba wa kiroho.
Amina.
Usikae kae tu kanisani. Hoteli, unajua maana ya hoteli? Leo naweza nikaamua nikala Morogoro, kesho nikaamua nikala mjini, kesho kutwa nikaamua nikala Usa. Hiyo ndio maana ya hoteli. Unakula popote unapotaka. Kwa hiyo Mkristo kama huyo akiwa kanisani ni hatari. Anaweza akawa chochote wakati wowote. Ndio maana usimwamini mtu. Umemwambia yote, kesho ameenda na CV zako zote. Halo, Mungu atusaidie. Ninafundisha kitu kikubwa ambacho kitakusaidia. Usikae haujulikani. Leo hii unatuuma Wakristo hawawajali watu, Wakristo. Jamani, huyu mtu amekuja wiki ya kwanza, amekuja mwezi, baadaye haonekani, anarudi tena baada ya miezi 7 au mwaka, baadaye anapotea baada ya miaka 3, baadaye alafu akipata cha kupata eti lile kanisa alijaa. Sasa wewe unajulikana. Ndio maana kule kwenye bingwa naombana. Mwingine ananiambia, mchungaji, naomba nije hapo, nilikuwa tumbo langu linapotea wakati na mimba, baadaye ukaombea mpaka nimepata huyu mtoto, lakini mwanaume amenizuia kuja huko, ameniambia niende kanisani huku ili nije nibatize mtoto. Angalia huyu ni kama yule aliyekuwa anafunguliwa leo. Ni huyu aliyekuwa anafunguliwa, angalia. Leo hii umeombewa, mchungaji amesugua, amekuombea mimba ya mwezi mmoja mpaka unapokea mtoto, mtoto anacheka anafurahi, baadaye tumezuiliwa kwenda kanisani. Na anasema yeye nimezuiliwa, siji mchungaji, siji kanisa. Au ni aina ya Wakristo ambao wako kanisa wanasikitisha. Halo, hawana baba wa kiroho. Kuna mwingine alipata mchumba akaenda Singida. Alipofika Singida, baba wa kijana, binti mama yake ana kanisa.
Anaposali Pentekoste. Wakamwambia hivi, tunataka barua alikotoka. Tunataka barua alikotoka. Mama akampigia binti yake, nenda kanisani anaposali wakupe barua uilete huku Singida. Binti akaanza kujiumauma, ng'ata ng'ata, kucha zikaisha. Akaanza kuhesabu, niliendaga kwa mchungaji Elibariki, niliendaga kwa mchungaji Nyakati, niliendaga kwa mchungaji Aneti, nikaenda kwa mchungaji Matayo. Sasa ni nani atakayenipa barua? Angalia, unapoteza nafasi yako kwa kutokuwa na baba wa kiroho, kwa kutojipanda mahali ukasema hapa naweka mizizi. Ghafla nikapigiwa simu na mchumba wake, ni kijana. Kijana alikuwa anafundisha drums hapa vijana wangu. Ananiambia, mchungaji, nimepata mchumba, lakini kule mama yake wamemwambia binti apeleke barua ya mchungaji wake alikokuwa anaabudu. Nikamwambia mchungaji, nikamwambia kwani wewe binti anasali hapa? Akasema yeye huwa aliniambia huwa anakuja hapo kanisani, huwa anakuwa hana uhakika. Halo, huwa anakuja hapa. Nikamgoja nikwambie, mchungaji yoyote, na huyu ni mchungaji anajua, nikifumba hivi macho, Wakristo wote nawajua hapa, nawajua tena kwa majina yenu nawajua, kwa sura zenu nawajua, hata ukijificha nyuma ya kule kwenye viti nakujua. Sasa nikamwambia kijana, mbona huyo binti mimi simfahamu? Akasema ameniambia huwa anakuja kuabudu hapa, na kule wametuzuia tuweze kutangaza uchumba ni mpaka nini? Barua. Ghafla nikaja hapa nakuta watendakazi, kawaambia mama yuko wapi? Huyo binti alikuja kama mara mbili tatu, hivi alikuja kama wiki, alikuwa anakuja tu kuombewa na kuondoka, anaombewa na kuondoka, hajulikani ni nani. Wakasema ni yule amekaa hivi, ni mweupe, ni mwembamba, sijui ni vitu gani. Nikasema mimi simjui. Nikamwambia mchumba wake haabudu hapa, mwambie akatafute kanisa anapoabudu, wampe barua, si afanye madudu kule akatuletea sana, au aolewe mara ya pili, mimi simjui. Alo, ikaenda ikaenda ikaenda, baadaye binti alishaenda huko mianzini, sio kwa Nabii Joe, akaenda na kwa hiyo akamnyima barua, sababu alienda kutafuta nini? Tonge. Sema alienda kutafuta kati.
Tonge, tonge.
Pale akasema hatukujui. Akarudi sijui abembeleze aende tafuta chumba kule anapoabudu mchumba wake, ingalau waone kama atapata barua kule. Yule kijana akapita pita hivi, wakamwambia sisi huyo binti hatumjui. Mambo yakaenda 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 yakaharibika. Baadaye tukasikia binti amebeba mimba mitaani na kuolewa hakuolewa. Kwa sababu gani? Alikosa haki zake za msingi. Kwa hiyo tunapokuambia kuwa na detail kule kwa mzee wa kanisa, ni kwa sababu unatakiwa uwe na haki zako za nini? Za msingi. Usisumbue watu wakati uko kwenye shida au kwenye hiyo raha, wakati haujulikani. Imeingia hiyo, inauma yuni, kaa vizuri. Wazee wa kanisa, angalia watu ulio nao. Sio kazi ya mchungaji kuangalia watu walio nao. Kazi ya mchungaji ni kuwalisha. Kazi ya mzee wa kanisa ni kuchunga sasa, kuangalia. Huyu amekaa hivi, unamrekebisha mwite. Huyu amekaa hivi, wewe ameenda kinyume na kazi yako mzee wa kanisa. Wewe ndio unajua hao watoto Mungu amekuletea. Yeye mchungaji anawalisha, anapatia neno, anawaombea, anawekea mikono, wanapona, wanabarikiwa, wanainuliwa. Lakini sasa ile kujua ni wangapi ambao wamejipanda. Nimekwambia hawa watu hawanaga baba wa kiroho, hawajipandi kwenye mwili wa Yesu, hawana mwili wa Yesu, mambo ya Yesu hawayataki.
Kwa nini una madhabahu sahihi? Kwa nini? Nimekwambia sio wewe, mimi sijui. Jione mwenyewe. Uamsho na nini? Kama unaandika itakusaidia sana hili somo. Ndio maana Mungu ametuletea hili somo ili tuweze kuvuka. Namba 5, hawa ni nyumbu, sio wewe. Mwambie jirani yako sio wewe. Sema sio wewe. Anasema hawa ni nyumbu wa kiroho. Hey, anaweza akabeba mimba Kenya akaja kujifungulia Tanzania. Ni mdudu hatari sana nyumbu. Yaani mmoja akipita hapo wote wanapita. Haijalishi kuna shimo kwenda. Nimekwambia sio wewe, usinipige mawe. Unajua neno likija, kuna wachungaji wao wanaogopa hata kuleta message. Lakini ndio message hii. Sema nyumbu. Hawa ni nyumbu. Hawa ni nyumbu. Nyumbu wa kiroho. Nyumbu akibeba mimba. Hata kama amebebea wapi Kenya, anarudi zake Tanzania kupata mtoto wake. Uongo kweli? Nani alishafuatilia hiyo? Fuatilia. Hawezi kujifungulia kule, lazima arudi. Na atapitia njia ile ile anayopitia siku ya naye. Mwambie jirani yako usiwe nyumbu. Sasa hivi sarakasi ni nyingi. Tafuta neno likutengeneze, likushepu. Kuna mwingine atakuja na ponya na unga. Kuna mwingine atakuja na ponya na paa kule juu. Halo, kama huna msimamo, ndio hiyo nyumbu. Mwambie jirani yako usiwe nyumbu. Sarakasi ni nyingi. Sarakasi nyingi sana. Lazima uwe na imani ndani. Lazima uwe na mizizi ya kumpenda Yesu ili akuonyeshe hata ninapoenda pale pako sahihi, hata ninapoenda Mungu pale nitakaa, nitajipanda. Halo, ninakukera, nipige ngumi basi. Hey, Jesus. Mimi napenda ujipande. Usitese watumishi. Usitese nini? Acha kuwatesa. Wengine wamefunga, naweza akakuombea akaanguka na wewe akafa. Sababu vifungo ulivyo navyo ni hatari. Sio nyumbu. Nyumbu kazi yake ni hii. Hata ulizi. Ni mnyama hatari sana. Mnyama hatari sana. Kuna wanyama katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili. Hawatafuti mapenzi ya Mungu, bali wanatafuta matakwa yao. Umeandika hiyo point? Wanatafuta matakwa yao. Yesu akashangaa ile mikate. Hebu rudia tena hapo mtumishi. Rudia hilo neno tunalotembea nalo. Aina za watu. Yesu akashangaa. Yesu akashangaa. Akila hapa kisha nataka pale. Ngoja nikwambie, kuna baraka zinakufuata nyuma na hujajua zile baraka zinakufuata kabisa. Mtumishi, naona unafanya hivi huko huko. Huko huko. Najua tu. Huko huko. Ibada ni tamu lakini huko huko. Nzuri sana. Hasa kwa wachungaji lazima ujue aina za hao watu ili usije ukafa na pressure.
Amen.
Sababu unaweza ukafa na pressure na wao ukawaacha wanapumua. Wewe umeshazikwa kwa heri na wenyewe wanapeta. Kuna mwingine alipigiwa simu akasema, hey, nilijua tu atanitafuta huyu mchungaji. Kisa ni hizo sadaka zake. Ngoja nikwambie, acha kumpa mtumishi pressure.
Amina.
Nimesema
Tumpe mtumishi.
acha kusumbua watumishi wa Mungu. Kwa sababu ya hiyo Kwa sababu ya hiyo zawadi tu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unamgeuza kama dekio. Akasema, hey, nilijua atanipigia. Kisa na Mungu atuheshimishe watumishi wa Mungu. Saa nyingine ukiona nimekaa kimya, sio kwamba sikupendi, ninaogopa hivyo vicheko. Halo, naogopa hivyo vicheko mama. Ala, nina mboga za majani nitakula, nitalizika na Yesu wangu. Hehe. Na bado anaangalia anacheka. Hapokei simu, unapiga tena. Hey, hivi ana watu wengine. Halo, hebu tubadilike. Usiwaletee watumishi wa Mungu pressure za ghafla. Acha kuwacheka na kuwakemea. Acha kuwaona hofu. Acha kuwaona wewe ndio unayewalisha na kuwala. Acha kuona wewe kama Mungu mtu. Sio pesa zako ndio zinaweza kumtunza mtumishi wa Mungu. Kuna mtu anaelewa? Elia, angalia kilichotokea. Mungu aliruhusu kunguru ipeleke chakula kwa nani? Kwa Elia. Mungu ana mikono mingi, anaweza kumtunza mtumishi wa Mungu. Na ukiwa mtoaji, chunga sana hiyo roho isikuvae. Sababu watu wengi waliokuwa watoaji sasa hivi shetani amewakandamiza, amewageuza mioyo yao. Kwa hiyo akitoa anajiona hakuna mtu mwingine, ni yeye tu. Ni neema tu hizo, ni neema tu. Mungu ameamua kupitisha, ni neema tu. Mungu anaweza akazima. Hey, unaona ile pikipiki ni michango yetu tumenunua. Nampenda baba yangu juzi, jana akanitumia picha, wamemnunulia viatu. Piga makofi na vigelegele. Viatu shilingi ngapi? Mzee wa kanisa, viatu shilingi ngapi? Yoshua shilingi ngapi? Milioni 400. Ukiletewa wewe tunakupepea. Na sio pressure ya mjini. Ni kama roho inatoka. Kuna watu mioyo yao imeshikamana na mali. Baba anasema, mwanangu, unaniombeaga majeshi ya Bwana. Mungu ameamua tu kuniletea kazawadi kadogo, hebu nikutumie. Nikasema, unajua lile viatu unanitumia sana. Mkuu wa majeshi unanitumia viatu vya Nikamwambia baba, na wewe ni mkuu wa majeshi ya mbinguni. Piga kelele sana. Tumikie Mungu, acha papara. Nimesemaje? Acha papara, acha kiwewe, acha kipwetopweto. Anasema nini? Kipwetopweto. Yaani moyo hautulii. Tulia wewe, Mungu akufanyie jambo. Lakini Mungu hawezi kufanyia jambo moyo wako uko kipwetopweto. Tulia. Nimesemaje? Tulia. Ukirudi unasema labda hapa. Sasa Mungu naye anachanganyikiwa, anasema hivi huyu anajielewa? Hebu nimweke pembeni. Subiri kwanza. Mwambie jirani yako tulia. Mafuta yapo, upako upo, uponyaji upo, uzima upo. Tusimame. Ubariki mkono. Akasema, mwanangu, maombi yako sio bure, yamejibu. Akamwambia baba asante. Amina. Kwa hiyo usiwe na haraka. Mungu anataka afanye vitu vikubwa na Wewe, lakini nimekwambia tatizo ni kipwetopweto, kiwewe, hauna utulivu. Mungu anataka usiwe miongoni mwa hawa watu niliowataja. Hizi ni aina ya hatari sana. Unajua Yesu alipoongea hilo neno, maana yake alisema hivi, sitatenda tena muujiza kwa sababu hawa watu hawanipendi mimi, wamekuja kwa sababu wanapenda nilicho nacho, lakini mimi hawanipendi. Yesu akashangaa. Usipende vitu vya Mungu wakati yeye humpendi. Anza upende mwenye vitu, ili yule mwenye vitu akikuamini ndio anaweza akafanya. Kwa mfano, nikimpenda Dorcas hapa, kwa sababu Dorcas namuona mtazamo, labda Dorcas ana kitu fulani kizuri, kwa hiyo nakuwa naye karibu kwa sababu ananisaidia kile kitu. Kile kitu akishanisaidia nikakipata, baadaye ninaachana mawasiliano na Dorcas. Akiwa ananitafuta Dorcas anioni, anasema ni kwa nini nilikuwa na rafiki sina? Kumbe yeye alikuwa anataka ulicho nacho. Ngoja nikwambie kidogo, umekaa kaa kidogo nikwambie. Watu ambao wanakupenda sana na wengine hawawezi kulala bila kukupigia simu ni kwa sababu una kitu. Hebu poteza kitu kwenye mikono yako. Kama hauna kitu, hautapata hata wa kukukumbuka, hata wa kukupigia simu. Wewe ni shahidi, ulikuwa na marafiki wangapi walipoona umefilisika, haujawahi kuona hata meseji zao. Kuna watu wanakupenda kwa sababu wanaona kitu ulichokibeba. Kuna watu wanakuthamini kwa sababu wanaona nyota uliyoibeba. Kuna ndugu anaweza akakutafuta asubuhi na jioni kwa sababu anajua neema anayotembelea. Usikilize vizuri, hii semina sio ya kawaida. Mungu ameniambia ya kwamba chochote ambacho kilichukuliwa, naona tembea kwa shida sana, Mungu anaenda kukileta kwako, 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 kwako. Uamsho wako utakuwa ni uamsho ambao sio kawaida. Ninaongea hapa unaona kama ni kawaida, lakini Mungu wangu ninayemtumikia ninamjua. Mungu wangu ninayemtumikia namjua. Mungu wangu aliyeniita namjua, namtumikia namjua. Ninajua atakufanya wa kawaida, atakufanya kuwa mkuu sana, atakustawisha sana, atakupa upendeleo sana. Kuna watu watakuja wakuinamie wewe, na ni ndani ya mwaka huu. Tusimame. Mungu mwenyewe. Mungu akusaidie. Jesus. Hii semina sio ya kawaida. Kazi ya uamsho nimekwambia ni kuleta kitu ambacho ulikuwa hauna. Neema ya kuongoza sala ya toba, wanahitaji kumpa Yesu maisha kuokoka hapa. Yes. Kama uko mahali hapa unahitaji Mungu atembee na wewe, haya majira ya uamsho ambao Mungu ametuita akatuambia wiki nzima anataka afungue vitu vikubwa, na niambia ukimaliza wiki nzima kuna kitu nitakwambia cha kufanya. Kama uko mahali hapa haujaokoka au uliokoka ukarudi nyuma, au uliokoka kabisa ukaongoza sala ya toba ghafla ukarudi nyuma kwa namna moja au nyingine, na uko mahali hapa, ninaomba utapiga hatua kidogo tu. Ndio maana umeachiwa nafasi yako ya upendeleo. Utapiga hatua, utasogea mbele yako, nitakuongoza sala ya toba ili huu ukombozi uwe ni wa kweli na wa kudumu. Kuna ukombozi wasio wa kudumu kabisa, yaani sio wa kudumu. Sasa hapo utakuwa na ukombozi wa kweli na ukombozi wa kudumu, lakini zaidi utakuwa na huyu Yesu. Yesu atakaa na wewe maisha yako yote. Kesho utaendelea kufundisha kwenye uamsho, utakuta uamsho ambao Kuangalia nje na ndani. Hivi vitu ni na kuhitaji wewe. Jioni ya leo nahitaji uamsho wako. Jioni ya leo nahitaji ukombozi wa kweli. Ee Bwana Yesu, pengine ni kweli kabisa nimeokoka, lakini sina uhakika kama Yesu akirudi mimi nitaenda. Sina uhakika kama parapanda ikilia mimi nitaenda. Sina uhakika ya kwamba unakuwa ukirudi mimi nitanyakuliwa. Baba, naomba unisamehe. Baba, naomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu. Leo Bwana Yesu, nimekupokea uwe Mwokozi wa maisha yangu, ubadilishe historia ya maisha yangu, ubadilishe maisha yangu ya rohoni na ya mwilini yawe mikononi mwako, kwa maana jioni ya leo nakuhitaji wewe peke yako, ili unitengeneze, ili unionyeshe ni wapi naweza nikasimama na wokovu wa kweli, ni wapi naweza nikasimama na mafundisho ya kweli, ni wapi naweza nikasimama na katika kukusikia wewe, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kuniponya na kuniweka huru katika jina la Yesu. Amen. Mateso anayoyapitia, shida anazopitia, ziki anazopitia, misukosuko anayopita, jangwa analopita, mateso, magonjwa ya kujirudia mara kwa mara. Shaona magonjwa yanakwenda yanarudi, kuna tatizo mahali, unahitaji ukombozi, unahitaji uponyaji, unahitaji kufunguliwa. Umefungwa. Ukiona unafanya kitu hakileti matunda, ujue nyuma yake kuna roho. Kama uko mahali hapa na unapitia hiyo shida, sogea mbele, sogea mbele. Wengine wanaweza karudi nyuma. Yule mwenye hiyo shida yoyote na hiyo magonjwa yanajirudia rudia, hana furaha kwenye maisha yake, mateso, anachofanya hakizai matunda, sogea mbele. Baba, ni watoto wako wako mahali hapa, ni watoto wako wako mahali hapa. Wewe unawajua, wewe unawajua. Ni kweli kabisa unahitaji ukombozi. Tamani kufunguliwa, tamani kuponywa. Neema ya uponyaji iko kwenye hii madhabahu. Jesus. Kuna kweli watu wana kiu. Anasema waliponywa waliotaka. Maana yake uponyaji umeubeba wewe. Wewe ndio mwamuzi wa maisha yako. Jesus. Nyanyua mikono yako, fumba macho. Malaika yuko mahali hapa. Baba, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Walisubiri sana wakomboe, walisubiri sana waponye. Hii siku walisubiri sana, hii siku ni kwao, ni muhimu sana. Karabasi yendeleo shete rikasoto, malaika yuko hapa wa uponyaji. Wengine anauma mgongo, wengine anauma tumbo, wengine anauma kichwa. Sikiliza unabii unakopita. Mwingine ni miguu inauma, mwingine ni kifua kinauma, mwingine ni biashara. Hata hiyo biashara anayoifanya hajui kama atamaliza mwaka. Ndio, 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 ndio. Malaika wako mahali hapa, malaika wako mahali hapa. Usisubiri kuwekewa mikono kana masakata. Mbingu zako ziko wazi sasa, mbingu zako ziko wazi. Yes.
Usiondoke. Kaa nyuma kidogo. In the name of Jesus. Naona wamekusubiri mahali. Wanasema umepona hili, tutanyanyua lingine. Tena hiyo walionyanyua ni mbaya sana. Yes. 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 Mama, unachofanya kinakufa. Naomba Baba wa mbinguni, Mungu anayestahilisha, shughulika na maadui wote, shughulika na maadui zake, shughulika na wanaomuonea, shughulika na wanaompinga. Zalisha vitu vya zamani. Niangalie, unaumwa wapi? Mungu ameniambia kiwango cha imani ulio nayo ni ndogo, akiwezi kubadilisha hii historia. Umesikia mwanangu? Niangalie mimi. Mimi ndio nakupa unabii. Kiwango cha imani ni kidogo sana. Ongeza kiwango cha imani. Yaani sasa hivi alikutegemea, unaona huko nyuma kuna watu wamesubiri kukusaidia kushika. Wewe ndio ungekuwa umeshika wengine. Uponyaji na neema iliyoko mahali hapa. Umesikia? Sasa ongeza imani. Umeangalia tatizo kuliko kumwangalia Mungu. Yusufu, njoo muombe. Muombe kuanzia hapa kuja hivi. Ongeza kiwango cha imani. Moyo wako naona, nilikwambia utahudumiwa miezi mitatu. Ulipofika hata mwezi wa pili ulikuwa hujaishi, kakata huduma. Ukapotea. Kwa hiyo tunaanza tatizo ambalo umelisababisha liwe na mzigo mkubwa. Ninaomba huyu mama nimfungue na familia nzima. Naomba familia ya huyu mama ifuate hapa nyuma, sababu ninaona kitu kikubwa. Unamwona? Unamwona? Unamwona hiyo nguvu? Hiyo nguvu? Hiyo nguvu? Sogeze mtoto. Hiyo nguvu? Hiyo nguvu? Aya, hiyo nguvu ya kuua. Hiyo nguvu ya mauti. Saidie hiyo nguvu ya mauti. Naomba kizazi chake kisogee huko nyuma. Hiyo nguvu ya mauti. Kaka kaka. Huyu mama ametafuta Mungu sana, lakini angalia maadui wanapomwita. Ngoja niwaambie watoto wake mko hapa. Kuna wengine hamna imani. Hamna imani kabisa. Mungu awape imani.
Wewe
Nasikia kabisa. Yes. Aya. Aya.
Kongwa
Mungu ameniambia hakuna kaburi. Naona walikuwa wamechimba makaburi katikati ya maombi. Hiyo vita ndio nilikutana nayo. Hey! Hey! Watendakazi na watayari mambo ya kufunga hata kumwangalia. Kwa mama wapo. Funga huyu mama, nimfungue. Jesus. Kufungua makaburi matatu niliyaona kwenye maombi nikaogopa.
toa kwenye hili shimo alilokushikilia.
Makaburi matatu yalikuwa yameandaliwa juu yako.
Na amuru hili shimo likutapike sasa.
Makaburi matatu, makaburi matatu ya kukuletea huzuni.
Tapike sasa.
Kaburi moja lilikuwa ni la kwake, mlikuwa mmeenda kuwa yatima nyinyi.
Kwa jina la Yesu. Kila kilichokaa kwenye tumbo la chakula
Shika huyo kwenye paji la uso. Yes.
kama agano, kilichokaa kwenye tumbo la chakula
Huyo kamata. Nyie watendakazi nyie.
na yeyusha,
Hey. Kumbuka nawafungua huyu mama. Yes. Unaona hiyo vita?
vunja hilo
Unaona hiyo vita? Hilo ni kaburi la pili. Hilo kwa limeandaliwa.
agano la magonjwa, na vunja hilo agano ambalo kwa muda wa miaka 11, vunjika ndani yake.
Unaona? Uliandaa mauti, hii familia uiwezi. Yuko mtetezi, yuko msaada. Nimeomba nifungue hii familia, umeona eh?
Jina la Yesu Kristo,
Nimeomba nifungue.
nguvu za kushikilia, achia heshima yake,
Ninaomba msogee huko. Kama ni watoto wa huyu mama, msogelee hapa.
achia uonevu wake, achia kesho yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa uwezo
Amefunguliwa mmoja baada ya mwingine. Yes. Watendakazi na wao karibu na hii familia. Jesus. Ninaona mtoto wa kiume mwingine mliokuwa mmemwandaa. Hilo ni kaburi la tatu.
achia moyo,
Yes.
achia moyo kwa jina.
Yes. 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 Aya. Mauti inakufa. Mauti inaondoka. Unaona
Kwako ya tabu, ya mateso na dhiki, nimeharibu hiyo mizigo uliobeba kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Sogea. Na wewe binti sogea. Walitafuta kaburi la huyu likashindikana. Walitafuta kaburi la huyu likashindikana.
Kuanzia leo hutaambatana na dhiki, hutaambatana na mateso, hutaambatana na tabu, na mizigo yote nimeitua mabegani mwako.
Wakaenda kwa yule kijana.
Isaya 10:27 ni katika jina la Yesu Kristo, na miguu nimeikomboa kwa uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Sogea, sogea. Wewe asingekuwa haya maisha unayoyaona tena. Wewe umepokea roho ya mauti mbaya sana, roho za ajali mara kwa mara. Natangaza kwenye shimo mlikomweka Jesus, kuna mtu yuko nyuma yako, kuna mtu yuko nyuma yako, kuna mtu yuko nyuma yako.
Kazi na maombi jina la Yesu Kristo. Mikono
Natangaza kuna mtu yuko nyuma yako. Jina lako anaitwa nani? Boniface. Naona mtu ambaye yuko nyuma ya Boniface. Kamata moto, kamata upanga, fungua hii familia, fungua hii familia. Mauti inasimama yazidi sana. Endelea kuombea wengine Bwana Yesu, endelea. Watumishi, endelea kupika huko. Yes. Haya. Haya. Nyanya. Ondoka juu ya wewe kijana. Naona mauti ambayo imebebana na roho ya huzuni.
tumbo lake
Wewe unafikiri kwenye familia yao mimi nilikuja bure tu?
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Lazima unitamuua.
Unaona hiyo mauti waliokusudia?
Yesu Kristo.
Wanasema nimejaribu kuwakomboa.
Haya, achia tumbo lake eneo
Sema nimejaribu, ninakomboa hii familia.
chini
Mungu amenituma nikomboe familia. Huyu ni mtoto wa nani? Ni mke wako, mke wa huyu. Naona mke wako. Umeona hiyo ngoma? Mnacheza na vita ya siri nyingi.
Naona Aneth umeamua kuleta kicheko kwenye hii familia.
Nimeamua kicheko.
Kuleta kicheko. Sasa unaleta kicheko.
Kwa nini unataka kumuua huyu? Kwa nini unataka kumuua mume wake? Kwa nini unataka kumuua huyu mwanaume? Familia hiyo
mizigo juu ya mabega. Jina la Yesu.
leo na wakomboa. Nakwambia wewe mchawi hauna mambo.
Nataka kutushinda kupitia mume wake huyu hapa. Eti kwamba utampa utajiri sana, hakuna hiyo Aneth. Na tumeamua tu kumzuia kazini asirudishwe. Kwa sababu tulijua atapata hiyo kubwa, lakini
Sogea. Kwa nini uende kanisani?
Moto wa Roho Mtakatifu,
Kwa nini hamuendi kanisani nyie vijana?
moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Ilo kongwa la magonjwa, ilo kongwa la tabu, na vunja ili kongwa la aibu katika jina la Yesu Kristo.
Kwa nini hamuendi kanisani? Miaka yake mchungaji. Kwa nini hamuendi kanisani?
Na vunja ili kongwa la maneno na matamko katika jina la Yesu Kristo.
Taka kwenda kanisani, roho inakuzuia.
Hichi kifundo, vifundo vitatu vilivyoshika maisha yako, eneo la nafsi, eneo la ndoa na eneo la uchumi, kwa jina la Yesu Kristo na vunja hilo kongwa kwa jina la Yesu Kristo.
Roho unajua iliyoko nyuma yako nini? Kwa nini usizungumzie? Mbona kanisani, kazini unaenda, kanisani kwa nini hutaki kwenda? Mchawi anajaribu Hebu niangalie.
Na vunja hilo kongwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na vunja hilo kongwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yako umevunjika au sio wewe?
Achia goti la kushoto, hilo goti upande wa kushoto, hilo goti upande wa kushoto.
Si nilikuombea wewe. Ulikuwa umevunjika. Si ulipona?
Na vunja hiyo ngome kwa jina la Yesu Kristo.
Mbona hujaenda kanisani?
Na vunja hiyo ngome kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Unajua mauti inayokuzunguka?
Yes.
Unajua hiyo vita inayokuzunguka?
Na koleza moto.
Haujui? Angalia sasa.
Naachilia moto.
Adui yuko nyuma ya mlango.
Naachilia moto.
Adui yuko nyuma yako.
Naachilia moto.
Nimekwambia yuko mahali hapa.
Naachilia moto. Nyie watu wawili, mwanaume na mwanamke, mliosimama kwenye lango lake, ninawaharibu. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Hilo kongwa linavunjika.
Ondoka.
Hili kongwa linavunjika. Hili kongwa linavunjika. Linavunjika kuanzia leo, sio himaya yenu. Kuanzia leo sio himaya yenu. Na
Fire katika Yesu.
Mtoto wa kiume na mtoto, ninaamuru sasa hivi, jina la Yesu. Ninaamuru sasa hivi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu kuanzia sasa ninatamka mtoto huyu nje kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Zile jini la baba hazitakuja. Lile jini la mama alikuja kuanzia saa 8 dakika 33 usiku. Yes, nimefunga malango ya saa 8 za usiku, hataingia tena kufanya kitu chochote na wewe, na kubomoa sehemu zako za siri hazitatumika tena, na hiyo alama iliyokuwa sehemu zako za siri nimeharibu hiyo alama.